MFALME Zumaridi.
Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema tena amina kanisa lote. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake ya upendeleo aliyonipa mtumishi wake Mfalme Zumaridi kwa siku njema. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema yako. Kuanzia siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi pamoja na leo siku ya Jumapili, niko mzima wa afya njema. Atukuzwe Mfalme Zumaridi wa mamlaka Bwana. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi nimekirimiwa neema na Mungu Baba, Mungu aliyejaa neema na uweza na nguvu. Nimesimama mbele zenu mahali hapa si kwa ufahamu wa kibinadamu, bali nimesimama kwa neema na rehema ya Mungu pekee. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Apewe sifa Alfa na Omega. Apewe sifa mwanzo na mwisho. Sio kwa akili yangu ya kibinadamu, Mungu amenipa neema ya upendeleo. Mungu amenipa neema ya upendeleo. Si kwa akili yangu wala si kwa ujanja wangu wala si kwa mawazo yangu. Ni kwa neema ya Mungu pekee. Sema amen. Mungu amenipa neema ya upendeleo. Si kwa ufahamu wala si kwa akili hata kusema leo mahali hapa. Nimesimama kwa uwezo wa Mungu aliyekuumba, Mungu aliyetanda mbingu na nchi, aliyeumba wanyama, ardhi, mimea na wanadamu, ndiye aliyenipa neema ya kusimama na ya kufika siku ya leo nikiwa mzima afya njema. Amen. Sema amina tena kanisa zima. Naamini hata wewe ni yeye amekupa neema ya kufika siku ya leo. Maana wengi wamekufa ghafla, wengi wamekatika ghafla, wengi wamepata ajali, wengi wamefia usingizini, lakini wewe mwenzangu upo, tunatazamana kwa neema yake pekee. Sio kwa ufahamu wa kibinadamu, kwa neema ya Mungu pekee. Hakuna mwanadamu ajiwekaye duniani, hakuna mwanadamu awezaye kusimama na kutembea na kupiga hatua na kuamka kwa ufahamu wa kibinadamu. Yupo anaitwa operate ambaye ni Mungu Baba, Alfa na Omega. Lazima unapokanyaga madhabahu, sifa na utukufu unampa kwanza yeye. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Kuna wengine wanapumulia mashine mpaka sasa, wapo katika oksijeni mpaka sasa, lakini wewe unapumua kutumia pumzi yako uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Uone kwamba ni neema hiyo kwamba unapaswa kumshukuru Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hiyo watu wanajua kumshukuru Mungu mpaka tu uwe na aidha kuponya ugonjwa kufanyaje ndio mshukuru. Hapana. Hata ukiamka ukatembea ukapiga hatua, hiyo ni shukrani. Kuna wengine hata kuinua mguu hivi, ameamka leo ameng'ang'ania kitandani, amestroke ghafla, anashangaa hata kuinua mguu hawezi. Lakini wewe umeinuka, umeenda bafuni, umejipaka mafuta, umeoga, mwingine anaoshwa. Kwa nini? Sema amen. Kwa hiyo lazima tumpe Mungu asante kwamba Baba, kwa neema yako nimeamka, kwa neema yako nimeshika tena maiki, kwa neema yako Baba nimetembea na nimeongea, kwa neema yako pokea shukrani na utukufu. Usione mimi waga nacheza sana, yaani kucheza kwangu kote huko ni kumshukuru Mungu, narudisha sifa kwake Muumbaji. Amenifanya kuwa mzima, sijawahi kupata malaria mimi. Aina Mfalme Zumaridi. Sijawahi kuugua na kutundikiwa dilipu mimi. Naongea mpaka nifikia umri huu, mamangu hapo shahidi. Hajawahi kunipeleka hospitali nikatundikiwa dilipu mpaka nimefikia miaka 37. 36. Aina Mfalme Zumaridi. Naishi kwa nguvu ya Mungu, natembea kwa nguvu ya Mungu, ninatembea ninakula na lala kwa nguvu ya Mungu. Nashika maiki kwa nguvu ya Mungu, ninasema na wewe kwa nguvu yake. Alfa na Omega, aliyekuwa ndani ya Kristo, aliyekuwa ndani ya Ibrahim, na leo yuko ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Achilia hapo kidogo.
Hivi tu. Kiwanja cheza hawezi. Hawezi. Mguu umesha stroke, mkono umestroke, mdomo uko hivi. Hawezi. Sasa mimi ndiye mzima, Mungu amenipa uzima, kwa nini simchezee Mungu? Mpe makofi Mungu wako aliyesimamia. Mpe makofi Mfalme Suleiman na Bwana. Amen. Lazima umchezee Mungu aliyekuweka duniani. Sifa imeanzia mbinguni. Ngoja nikutoe utokotogo ndiye mgeni. Kwa sababu unakutana vyakula vigumu vitakunyiga. Sema amina Bwana mfalme. Mmeshazoea ibada za hivi. Ndani ya hivi chunguza mle ndani. Utakutana majanga tu. Si ndio tulicho mama? Umeshazoea zile ibada za hivi. Shetani mjanja, hakuna mtu mwenye kuelewa ujanja wake wa kumdakua mwanadamu. Utajua hapo ndio patakatifu. Ukifika hapo ukikuta tili tili, sasa huyu Mungu gani anacheza muziki? Mungu gani? Hebu njoo na magonjwa wale utamuona Mungu gani? Njoo na laana zako za ukoo utajua utamuona Mungu gani? Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Kila kitu unachokiona duniani shetani ameiga. Kila kitu unachokiona duniani shetani ameiga. Unapoona kwamba mke na mme ni mpango wa Mungu, si ndio? Mke na mme ni mpango wa Mungu, waone wazae waongezeke. Shetani akaja akachukua pale pale akaongezea uzinzi. Umeona hapo? Kaiga pale kwa Mungu. Sema amina Bwana mfalme. Pale pale akaongezea nini yeye? Akachafua, akaweka uzinzi. Wakati mpango wa Mungu ni bibi na bwana, tena na pete na ndoa ya halali. Huo ndio mpango wa Mungu. Shetani akaja akaweka makahaba, akaiga pale kwa Mungu. Akaweka vunja ndoa za watu, akaiga kwa Mungu, akachafua lile eneo. Sema amina Bwana mfalme. Ukiangalia miziki yote, miziki ya kidunia ya watu wanaoimba, waimbaji wa duniani ambao hata siwezi kuwataja, unawajua, wanaimba uchi wa mnyama, wanaimba wamevaa chupi, wanaimba wengine wako uchi kabisa alivyozaliwa, tena hana shida, tena wale nchi za nje ndio baraka kabisa, anaimba uchi. Mungu aliweka sifa, sema amen. Mungu Baba aliweka sifa, asifiwe, aimbiwe, atukuzwe, watu wamchezee, watu wamwimbie, watu watukuzwe, wamtukuze Mungu. Shetani akaja akaweka disco, akaiba kwa Mungu. Umeona hayo mambo sasa? Akaiba, akaweka disco, akaweka maukumbi mbalimbali. Shetani hana cha kwake cha yeye kama yeye, hana. Ndio maana juzi hapo, kama ulimsikia vizuri yule binti aliyeona maono hapo, kama ulimsikia vizuri kwamba shetani alileta viumbe vyote vije vicheze, si mlimsikia? Sasa Zumaridi akamwambia, sasa naomba ucheze, ujibadilishe na wanyama walioko mbele yako. Jibadilishe kama ni wa kwako, sasa jibadilishe. Alicheza akitaka kujibadilisha kwa mnyama anashindwa, akitaka kujibadilisha kwa nini anashindwa. Akasema hivi, hakika Zumaridi siwezi, mimi sina changu, vitu vyote ni vya kwako. Sema amina Bwana mfalme. Si mlisikia ujumbe ule binti hapo? Si mlisikia vizuri binti jinsi alivyoongea? Kama hana chake, vitu vyote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo alishindwa jinsi ya kujibadilisha kupitia wale wanyama waliosogezwa mbele yake. Kumbe Mungu huwa anamwacha tu, anajibadilisha kwa fisi, anajibadilisha kuwa nini? Mungu huwa anamwacha tu, wakati wake ulikuwa hujafika. Kwa unapoona kwamba Zumaridi anacheza hapo, usiseme mbona anacheza kidunia. Kidunia komolo. Komolo wayo. Kidunia kama ningechukua nguo, ungeniambia kidunia. Lakini nacheza na suti mpaka chini. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Sifa wewe usimuona Mungu mwenyewe ndani ya hili. Juma hapa. Si unavyocheza? Mungu huyo, roho ya Mungu ndani ya binti yule ilicheza. Sasa hivi kumwambia inuka acheze, hajui kufanya mguu hivi, atabaki tu hivi.
Juzi, Jumaa alikuwa mpaka ameshika hapa hivi, mikono yote miwili kashika hapa, afu anarudi mpaka chini. Lakini unaweza kujua haelewi kama alikuwa anacheza hivi. Roho iliingia ndani yake ya mbinguni, akashika huku kiuno na huku akaanza kurudi. Nikamwambia kamata huyo, chukua kabisa uje muonyeshe. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Mbinguni sifa. Mungu anasifiwa katika ufalme. Kwa na sisi tunapostaafu tusio ndio tu hivi. Hata mpiga biti ni hata choka. Na mchezaji biti mzuri anacheza hivi. Sema amina Bwana mfalme. Unavyocheza wewe unampa morali huyo mpigaji. Ukifanya hivi naye anazimika. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Mimi watasema mno. Tena hapa bado sijacheza. Subiri Mungu ajitukuze. Hapa bado nimecheza. Subiri Mungu ajitukuze ndio utaona. Anaangalizia, anaiga. Yesu aliinua vilema original. Watu sasa hivi wanaangalizia, wanatengeza vilema wa kwao, wanapo magongo, wanapo na shilingi 50,000 au 100,000, anasema huyo katembea, huyo katembea. Umeangalizia kwa Yesu. Umeangalizia kwa Yesu. Laiti ingekuwa haijaandikwa ungeangalia wapi? Hata atembea akatembea, ingekuwa haipo kwako. Vitu vyote vya kuangalizia angalizia tu. Fanya mimi naangalizia wapi? Mambo yangu yote utakaso huu. Unaweza ukashangaa utakaso sasa urusha. Unaweza ukashangaa unatakaswa. Unaweza ukashangaa naambia ibada hii ya utakaso. Wewe unajua maana ya utakaso wewe? Kusujudu wameshaiga. Sasa wanaona wanasujudiwa. Mpaka chini wameshaiga. Wameona YouTube na wenyewe pia wanasujudiwa. Jamani. Haleluya! Haleluya! Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Fanya wewe kama wewe. Wewe na Mungu, sio unaangalia angalia kwa wanadamu. Fanya wewe na Mungu basi. Wewe na mfalme wako kama mtumwa kweli. Akupe jambo kisha ulilete kwa wanadamu. Sio lifanyike kwanza kisha leo unakuja kufanya. Hiyo ni aibu. Shetani kajiaibisha. Kwanza imeuchukua moto barabarani wote umemfunika. Ule moto ambao ulitoka nao kule umemfunika wote. Yaani umemzimisha hapo. Mpaka hata yale ya barabarani yale yalisema. Yale ya barabarani yale huyu ne sasa Zumaridi kapita. Kwa nini asifanye kabla Zumaridi? Maana yeye imani yake ni kubwa. Zumaridi wa juzi. Huyo yeye kaja kabla ya Zumaridi. Sasa mbona anakuja kuiga kwa Zumaridi? Na niseme yale ya barabarani. Tena uzuri Mungu akampeleka mwana wa Zumaridi katikati yao, akakaa hivi katikati yao, anakunywa chai tu. Hata hajasimama barabarani. Yako hotelini na kunywa zao chai, mwana wa Zumaridi amekaa pale anasikiliza, anaongea, yanamsema. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Hakuna upako wowote, hakuna nguvu yoyote yote pale pale, hakuna utisho wowote. Sasa imeshapita nyaenga. Wewe Mungu ni tsunami limepita, hapo unakuja kurudia. Na ise aibu. Unajua ni aibu? Si aibu watoto wako, si aibu. Si wanaiga. Sasa waige na Kanumba akitoka waige. Waige na hapo. Tuone kama wataweza. Waige na hapo. Si bao wa kuiga. Sasa akitoka Ngojeje, sasa nayo watafute Ngojeje wa mtoe mwingine. Si wanaiga. Hapo ndipo kuishi. Kuishi ni uongo wa duniani. Kuishi ni utapeli. Kuishi ni uzushi. Kuishi ni uzushi na kufika mwisho wake. Uzushi wote, uongo wote, kuchukua wote kwa pesa, kwisha. Kwisha. Kuna uongo. Unabakia duniani ukweli. Wanadamu wanasimama kwenye ukweli. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165.
0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.